Asante sana kwa penzi lako. Kwa kweli nimeenjoy sana. Na sikutegemea kama nitapata mapenzi yako leo. Siku nyingi sana nilikuwa nakutamani. Ndio maana mitego ilikuwa mingi. Kila aina ya mitego nilikuwa nakuonyesha. Lakini ilikuwa ngumu sana kunielewa. Nashukuru leo umenielewa na umejua nini thamani ya upendo wangu kwako. Kwa kweli nimeenjoy sana penzi lako. Alafu kumbe dadangu ndo huwa anafaidi hivyo? Hapana, kwa kweli. Yaani siwezi kukuacha. Na siwezi kumwachia dada afaidi peke yake kabisa. Hapa nilipo natamani dada hata asirudi yani, ili niendelee kukufaidi vizuri. Ah, kwa kweli shemeji wewe ni mtamu. Kwa dadangu ndo anavyokufaidi hivi. Nimeenjoy sana leo. Na siwezi kabisa kumwachia dada utamu huu autumie peke yake. Na mimi lazima niendelee kuutumia, sio leo tu. Kila ninapohitaji naomba nipate utamu huu. Kwa sababu wewe ni mwanaume rijali, umekamilika. Yaani una vitu vyangu. Sijui kwa nini ulichelewa kuwa na mimi jamani. Sijawahi kuona. Kumbe shemeji mtamu hivi. Leo nimeenjoy sana shemeji yangu.
Suzi, bila shaka umeshakata kiu yako. Umepata kile ulichokuwa unakitaka. Umepata kile ulichokuwa unakihangaikia.
Ndiyo, nimekata kiu yangu.
Naomba ili zoezi liishie leo tu, lisiwe endelevu.
Hapana, kwa nini liishie leo?
Usisahau kama mimi ni shemeji yako, mume halali wa dada yako.
Najua wewe ni shemeji yangu. Na ndio maana natamani kuitumia hii nafasi ambayo dada hayupo. Kwa sababu akirudi nitakosa kuwa uhuru na wewe. Kwa sasa naomba niwe uhuru na wewe.
Kwa hicho unachokitaka, unadhani unaweza kumaintain mapenzi yangu mimi na wewe mbele ya dada yako? Au unataka ujionyeshe hata mbele ya dada yako? Akijua unadhani itakuwaje?
Sawa, nakuelewa sana shemeji yangu. Lakini mimi siwezi kuishia hapo. Naomba kila ninapokuhitaji unitimizie haja zangu. Kumbuka wewe ndio ulionitoa usichana huo. Unahisi naweza kwenda kwa mwanaume mwingine? Najua kama wewe ni shemeji yangu. Najua yule ni dada yangu, baba mmoja mama mmoja. Lakini nakupenda.
Dada yako amenipa taarifa kuwa leo anaweza kurudi.
Anarudi leo?
Mm. Vipi kuhusu Leila? Mpaka unaingia humu ndani hajajua kama upo humu ndani chumbani kwangu?
Nimemwacha chumbani.
Basi nikuombe tu, kwa kuwa umeshakidhi haja zako, uondoke. Sitaki Leila ajue kama uko humu ndani, maana simwamini pia.
Sawa, asante kwa penzi lako. Hehe, wewe unafanya nini hapa? Ulikuwa unasikiza ninachokifanya huko ndani, si ndio?
Hivi umedhamiria kabisa kufanya mapenzi na shemeji yako, si ndio?
Wewe shindo. Nani anafanya mapenzi na shemeji yake? Unaponiona mimi kufanya mapenzi na shemeji yangu?
Sasa kama hujaenda kufanya mapenzi na shemeji yako, humu ndani umeingia kufanya nini? Na hiki ni chumba cha shemeji yako na dada yako. Wewe umeingia kufanya nini humu?
Binti. Kwa hiyo chumba cha shemeji yangu mimi sipaswi kuingia. Ni chumba cha dada yangu pia. Sipaswi kuingia. Naingia muda wote ninapojisikia. Kwa hiyo si nikiingia huko naenda kufanya mapenzi na shemeji yangu. Samahani.
Sawa, sijakukataza kuingia humu chumbani. Lakini mbona dada akiwepo huwa huingii mara kwa mara mpaka yeye akutume? Lakini sasa hivi hayupo, unaingia muda wote unaotaka. Na kipindi dada yupo nyumbani hapa, huingii mara kwa mara chumbani. Usinifanye mimi ni mtoto, mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu kinachoendelea.
Kwa hiyo ulikaa hapa mlangoni ulikuwa unasikiliza tunachokifanya humu ndani, si ndio? Haya, na wewe na hicho kikanga chako ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa upo hapa kwa ajili ya kunisikia mimi ninachokifanya humu ndani au ulikuwa unaona unataka kuingia humu ndani?
Na hicho kikanga. Ulikuwa unataka kuingia huko kwa shemeji yangu na unataka ukalala na mume wa mtu, si ndio?
Wala mimi sitaki kufanya mapenzi na mume wa mtu. Alafu kitu kingine ujifikirie, eh? Unamdhulumu dada yako. Ile ni haki yake, usidhulumu.
Hauna lolote. Na wewe ulikuwa unataka kwenda huko ndani kufanya mapenzi na shemeji yangu. Unataka kwenda kufanya mapenzi na mume wa mtu? Uogopi eh? Sasa umo pa kufai, tuondoke. Batuli shoga yangu. Ngoja nikwambie ukweli tu ili uweze kujua. Siri niliyoficha kwa muda mrefu, mimi nimeanzisha mahusiano na shemeji yangu.
Suzi, shemeji yako? Ila sasa unajua kabisa kama dada yako yule ni mume wake.
Sawa, ni mume wa dadangu, lakini ningewahi kukutana na yule jamaa kabla ya dadangu, si angekuwa mpenzi wangu pia? Kwa nini nimeona tu nianzishe mahusiano naye hata kama ni mume wa dadangu?
Ilikuwaje mpaka ukaamua udiriki kumpa penzi shemeji yako?
Ni mimi ndo nilomtaka yeye, kwa sababu toka nimetoka huko kijijini nimefika hapa, yeye ndo anayenihudumia kwa kila kitu, kila ninachohitaji, madaftari, kuhusu shule, ada, sijui nini, yani kila kitu yeye ndo ananihudumia. Kwa hiyo nimeamua tu nimpe asante ya penzi kwa vitu anavyonihudumia.
Sawa. Basi naomba uniambie, ni nani kati yenu ambaye akamshawishi mwenzie mpaka mkaamua mwingie katika mapenzi?
Kama nyota angani tulivyo mimi na wewe, kukuacha sidhani penzi. Kama pombe kichwani, niache basi nilewe, nimekuweka moyoni, yeah. Usije ukaniacha baby please, isije ni karibu melody, mwenzako kukuacha sio rahisi. Usije kwenda mbali nitakumiss, mwenzako nishapandisha morali, ikija kubaini ni hatari. Meni ndege mjanja, nimenasa kwenye tundu lako, nimedata, nimedata, eh. I love you, I love you baby. I wanna you, I wanna marry you. I love you, I love you, eh. I wanna you. Ni wewe tu, no without you. You so beautiful. Niwe nawe tu, nawe tu, niwe nawe tu. Nimeona wengi, lakini nimekufa kwako, kufa kwako tu. Meni ndege mjanja, nimenasa kwenye tundu lako, nimedata, nimedata, eh. I love you, I love you baby. I wanna you, I wanna marry you. I love you, I love you, eh. I wanna you.
Kwa hiyo ndio hivi, nilimtega na kwa sababu yeye mwanaume aliyokamilika akategeka akaingia kwenye mtego wangu, na mimi kwa sababu nilikuwa nakitaka hicho kitu, sikulemba, nikampatia penzi.
Sasa kwa nini unataka nitunze siri yako?
Nisikilize kwa makini Batuli, ikitokea mtu yeyote amekuuliza kuhusu hicho nilichokwambia hapa, hata kikutoboa na bisibisi, usije ukamwambia. Mimi nimeshaamua kuwa na shemeji yangu na hakuna wa kunishauri, si unanielewa? Lakini ukibugi, ukitoa hiyo siri kwa mtu yoyote yule, nikisikia basi na wewe natoa siri zako zote.
Sikia nikwambie, kama huna kitu cha umuhimu cha kuzungumza na mimi, basi usio unanitaita ovyo. Jina langu lina thamani zaidi unavyofikiria wewe. Sawa binti eh? Waangalieni wapuuzi wakubwa nyinyi. Ovyo nyi wanafunzi watu wazima. Yaani ninavyokaa hivyo najisikia kichefuchefu tu, bora niondoke.
Mfanyakazi mwenyewe ndio yule ulomuona ndani. Simpendi, yaani natamani leo kesho aondoke.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu anataka kuniharibia mipango yangu.
Ina maana Suzi, ulivyoniambia ni kweli unatoka na shemeji yako?
Usiongee kwa nguvu. Ongea taratibu, yule mnafiki atasikia. Jibu ni kweli, ndio anatoka na shemeji yangu.
Na kuhusu hiyo mimba ni ya shemeji yako?
Ehe, kama kweli ina mimba, basi ya shemeji yangu.
Yule jamaa wako Suzi namsingizia shemeji, niambie tu ukweli.
Hivyo naweza kuamini yule jamaa hajawahi kuona hata chupi yangu? Mimi nakula tu vile vyake vya chipsi, nikienda shuleni akinipa hela basi.
Unawezaje Suzi? Maana nijuavyo mimi huwezi kula kitu cha mwanaume bila kumpa penzi.
We hapa mjini akili kumkichwa. Ina maana kila mwanaume anayekupa kitu chake unatakiwa mvulie chupi? Ah, we mimi siwezi.
Suzi, naomba unipe hizo kodi. Maana mimi hata sijui.
Shoga wewe nenda. Tutaongea siku nyingine. Maana sije yule mpuzi akawa anatusikia bure hapa.
Leila! Leila!
Wewe Leila, hata sijapenda. Sasa ndio nini umetuona mimi na rafiki yangu alafu unaanza tu kuongea maneno yako machafu. Ili iweje sasa?
Hata mwenyewe sijapenda vile vile. Ulikuwa unamaanisha nini kuniita afu kukaa kimya?
Kwa hiyo mimi nilivyokuita nimekaa kimya, kwa hiyo kaamua ugote maneno machafu mbele ya rafiki yangu. Unajua akajisikiaje?
Sijali kuwa amejisikiaje. Sawa binti eh?
Tena nisikilize wewe. Kaa mbali kabisa na mimi. Siku nitakubonda humu ndani na utapaona pachungu.
Sasa mimi na yeye nani atampiga mwenzie? Eh? Mimi ndo nitakubonda. Kwa hiyo ukae mbali na mimi mita 100 kwa sababu kodi zako zote nazifahamu.
Haya, unajua nini? Unajua nini kuhusu mimi wewe? Nini unachojua?
Hivi unadhani mimi mtoto au? Eh? Mimi sio mtoto. Najua kila kitu kama wewe unatembea na shemeji yako. Kwa hiyo hapa namsubiri tu dada arudi. Akisharudi namwambia kila kitu.
Hata sijali, utajua mwenyewe.
Leila, una uhakika na maneno yako? Ninampenda sana mdogo wangu na wewe unalijua hilo. Na sisi tuko wawili tu. Kwa hiyo chonde chonde usije ukanichonganisha na mdogo wangu. Aisee kitakulamba.
Dada, Sihitaji kukuongopea na katika akili yangu sina nia ya kukuongopea. Kwa hiyo haya maneno nayoongea ni ya kweli kabisa.
Una ushahidi?
Ushahidi wa macho ninao na maneno yangu ni ushahidi tosha. Kama uniamini, nenda kwa shoga yake, nahisi anajua kila kitu.
Shoga yake yupi? Batuli?
Eh, huyo huyo. Nahisi anajua kila kitu. Cha kukushauri tu dada, ili jambo uende nalo taratibu, usiende nalo kwa pupa, na linataka akili sana. Kwa hiyo usitumie nguvu kwa kutafuta ushahidi, tumia akili kwa kutafuta ushahidi. Na kama ukikosa huo ushahidi, mimi nitakuwa nishakusanya ushahidi tosha, nitakuonyeshea.
Mimi sitaki kabisa mambo ya kusingiziwa. Mwite huyo Leila hajaongea hayo mambo aliyokuambia mbele yangu.
Sasa wewe Suzi, kitu gani ambacho kimekufanya upaniki? Nimekuuliza kawaida tu, lakini nashangaa mwenzangu umepanic, yani umepanic vibaya mno. Kitu gani kilichokukasirisha hapo?
Lazima nikasirike dada, kwa sababu mimi nimetoka huko kijijini nimekuja hapa kusoma, na yule mimi shemeji yangu na muheshimu ananiheshimu. Kwa nini nitoke naye kimahusiano? Na umetoka huko na safari yako, umekuja tu kuniuliza mambo yako ovyo ovyo. Hivyo unahisi mimi nitajisikiaje?
Mdogo wangu bado ni mdogo sana wewe. Dunia hujaijua. Mimi ni mkubwa kwako. Najua mengi sana. Najua kusoma akili ya mtu. Nimekuuliza kitu kidogo tu lakini umepanic. Maelezo yamekuwa ni mengi. Jibu lake lilikuwa ni ndio au hapana, lakini maelezo yamekuwa ni mengi. Mimi nilitaka kujua tu. Lakini umekasirika zaidi. Nashindwa kuelewa. Pia usisahau kama wewe ni mdogo wangu, nimekutoa kijijini lengo uje hapa utimize malengo yako, usome na mambo mengine Mungu akipenda zaidi akikufungulia. Lakini nashangaa nimesikia habari mbaya kukuhusu wewe na kuuliza, unanijibu utumbo.
Nimepaniki kwa sababu unanipa shutuma ambazo sio. Yaani unaamua kumwamini Leila na sio mimi. Sijapenda dada. Tena sijapenda kabisa.
Mimi simwamini Leila, ila nimetaka kujua ndio maana nimekuuliza.
Sawa, si amekwambia? Sasa kama yeye amekwambia yangu, basi na mimi ngoja nikwambie yake. Kipindi umeondoka umesafiri, yeye ndo huwa anaingia asubuhi, mchana na jioni huko chumbani kwa shemeji na kumuuliza chai na kunywa chai gani, kumwandalia nguo za kazini, na akirudi kazini kumvua mashati pia. Na inapofika usiku wanakaa huko ndani, wanachozungumza kieleweki, sijui anazungumza nini. Baada ya muda unakuta kupo kimya, hakuna anayeongea. Sasa sijui anafanyaga nini, na kama ameamua kuzungumza hayo, basi mimi nina mengi.
Mengi yapi?
Wewe usinifanye mimi kiande, sawa eh? Unavyotaka nataka.
Hivi unajikuta nani humu ndani? Kilichokufanya ukamwambia dada kuwa mimi natoka na shemeji kimapenzi ili iweje?
Kwani uongo? Nimekosea wapi? Alafu usijifanye kama data imezimika, sawa eh? Mwanzo wewe umesema hujali chochote. Eh?
Kwa hiyo nilivyokuambia sijali chochote, nikakwambia upeleke taarifa kwa dada kwa mimi natoka na shemeji kimapenzi.
Haya, nishamwambia wewe dada, amua la kufanya sasa.
Wewe Suzi!
Kama nyota angani tulivyo mimi na wewe, kukuacha sidhani penzi. Kama pombe kichwani, niache basi nilewe, nimekuweka moyoni, yeah. Usije ukaniacha baby please, isije ni karibu melody, mwenzako kukuacha sio rahisi. Usije kwenda mbali nitakumiss, mwenzako nishapandisha morali, ikija kubaini ni hatari. Meni ndege mjanja, nimenasa kwenye tundu lako, nimedata, nimedata,